Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya MBCI na karibu sana katika MBCI Taarifa. Jina langu ni Kabira Daisy na mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Tuandamane hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa moja ya malengo yake yatakayopewa kipaumbele kwenye sera za kigeni ni kuona biashara kati ya nchi za Afrika imeimarika kwa kiwango cha juu. Uhuru amesema kwamba amechangia kukua kwa muungano wa kanda ya Afrika Mashariki ili kuendeleza ushirikiano bora zaidi. Rais Kenyatta alisema hayo wakati akiongoza warsha ya uzinduzi wa sheria ya kitaifa ya ulinzi katika chuo cha kitaifa cha ulinzi kilichoko Karen, ambapo alijumuika pamoja na maafisa kutoka Nigeria, Zambia na Misri. Aidha, rais alisema harakati ya watu kwa watu itafanikisha mafanikio makubwa.
A focus on a multi-agency approach as opposed to the traditional silo approach has paid dividends in detecting, preventing, and disrupting the operational aims of terrorist groups and networks. A good example of the multi-agency concept is the ongoing Operation Linda Boni, which has demonstrated that security agencies can achieve success by working together to counter terrorism and any other threats to our nation. Indeed, the multi-agency approach and concept is being replicated across other regions of our country where there are security concerns, such as Garissa, Wajir, Mandera, Laikipia, and Baringo. We have additionally understood that the tactical and operational aims of counterterrorism will only succeed if they are also joined to political, social, and cultural approaches that reduce the pool of recruits, delegitimize the aims of our enemies, and prevent them from taking control of the minds of any part of our population. This critical effort is articulated in our national strategy to counter violent extremism. In it, we focus on countering radicalization by bringing together national and county governments, faith-based groups, civil society, educational institutions, international partners and institutions as well. And we are beginning to see the benefits associated with the implementation of these policies.
Tume ya Uwiano na Maridhiano wakiungana na makasisi wametoa wito kwa wanasiasa kutotumia siasa kuchochea chuki ambazo zinaweza kuleta ghasia za kikabila ambazo zinaweza kutenganisha wananchi. Ruth Chege na taarifa kamili.
Tunapokaribia uchaguzi mkuu hapo Agosti 8, tume ya NCIC imepiga mbiu kwa wanasiasa wanaotumia matamshi yao kusambaratisha raia na kuharibu juhudi za kimaendeleo na amani. Makamishna wa NCIC Joseph Nasongo na Maurice Nzoro wanawataka wanasiasa kuzingatia amani.
Yes, this is a democratic process. People have a choice to choose. And if people have a choice to choose, then let it be so. But if we begin to advance a narrative that some regions are locked, some tribes are locked for a particular alliance, that is already, we can call it, it's a preparation for possible conflicts, which we should not be able to encourage. Let Kenyans vote freely. Let Kenyans listen to all the ideas of the political agendas of whichever party or whichever alliance, and then let Kenyans be free to choose without fear.
Na tumeona ya kwamba mwananchi wa kawaida Kenya hana shida. Shida inaletwa na viongozi wa kisiasa, viongozi wale ambao wanataka viti ndio ambao hujaribu Kugawanya na kuleta vurugu na kuleta bugdha katika wananchi ambao ni wazalendo.
Vilevile, muungano wa Kiinjili kupitia katibu mkuu Connie Kivuti umevitaka vyama vya kisiasa kuepusha migogoro ya uchaguzi kama ilivyoshuhudiwa katika mchujo wa vyama.
Fortunate that there has been so much violence that have been occasioned through a process that looks like it was a flawed process for the primaries. And it is disheartening because when a process is flawed, it means that the results of that process will mean that will not get the right leaders that had been chosen by the people. And therefore that is a point of concern, and we are calling upon all political parties to clean up your houses so that you can, if you are requiring IEBC to give you a credible election and process for the general elections, then you should also offer a credible primaries even for your members.
Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.
Kiongozi wa wachache bungeni Francis Nyenze hatimaye ameunga mkono mpangilio wa uongozi wa muungano wa NASA uliompa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga. Katika kikao kilichojumuisha Nyenze na Kalonzo, Nyenze amesema amebadili msimamo wake baada ya mashauriano ya ndani na chama cha Wiper.
Believe he would have been the best flag bearer. But for the party to continue, for us to move together, I've accepted. We move on. And I will not raise that issue another time because my boss had told me to shut my mouth. So today, I want to say that thank you, party leader, for showing trust in me. And I promise whenever you send me, I'll represent you properly. That time I was annoyed that we had negotiated for a long time. And when you never got what we wanted, it is human for someone to be discouraged and annoyed. But now, once you give direction, we will follow you. Thank you. We will support you as a deputy or running mate for Raila. And it could be if I never made those hard decisions and never took that stand, could be they could not have gotten you as their running mate. So these are the kind of things that we should accept in life. But I'm very loyal to my party leader. Whenever he tells me to jump, I don't ask how many times. I keep jumping. Yeah, so we are together and you stand together. Thank you.
Wajane wawili waliolewa kwenye boma moja katika kaunti ya Kakamega, kata ndogo ya Shilongo, eneo bunge la Malava, wanawaomba wahisani kujitokeza na kusaidia matibabu ya wanao watatu waliopashwa tohara mwaka 2014, lakini hadi sasa watoto hao bado hawajapona. Jotham San na taarifa hiyo.
Unapoona vijana hawa pasina kuzungumza nao hauwezi kutambua wanayoyapitia. Ni wazi kwamba vijana hao wamejifunga mashuka haya kwa kipindi cha miaka 4, ikiwa ni baada ya kupitia kisu cha ngariba, hali ambayo siyo ya kawaida.
Kwa darasa la saba na nilitahiriwa mwaka 2014. Nilitahiriwa na wenzangu, lakini wenzangu walishapona, lakini mimi sijui nilikosa nini. Sasa naomba msaada. Hata shule walimu wanashangaa tu, hii ni ugonjwa gani?
Ai Nazara, ai Nazara, ai Nazara, ai Nazara.
Kulingana na Sentry Anaswa na Metric Anaswa, juhudi za kutafuta matibabu ya wanao zimeambulia patupu, huku Sentry akidai kujua chanzo cha masaibu yanayowakumba watoto wao.
Tulitahiri watoto mwaka wa 2014. Tulimaliza kila kitu, hata kimila tulimaliza ya watoto. Lakini shida ilitokea tu, mashemeji wetu walikuja wakatuvamia, wakapomoa nyumba yenye mzee wetu alituachia, na hiyo nyumba ndio watoto waliingia hapo chandoni. Sasa vile walipomoa nyumba, tulimaliza tu wiki moja na watoto wakaanza tena kukonjeka fresh, wakarudi tena chandoni. Sasa nimeshindwa, nimetembea na watoto, nimepeleka hospitali kila mahali, wamepima damu, watoto hawana ugonjwa kwa damu. Juzi shemeji yangu alikuja Kwa mambo tu ya shamba, ati wanataka kutunyang'anya shamba. Vile niliongeako, nilipikwa, nikapikwa, hata saa hii ninatibiwa. Vile hii maneno ilianza, tulienda kwa assistant chief, ameongeako imemshinda. Tukaenda kwa chairman wa ukoo, ameongea imeshindikana. Sasa saa hii hata vile nilipikwa, nilipeleka ripoti kwa polisi. Sasa tunaendelea tu na hiyo maneno.
Watoto wanagonjeka, watoto hata kutembea ni shida, watoto kwenda shule ni shida, watoto wako tu. Hata chakula tu peke yake watoto ni shida kukula. Tunashangaa nini inaendelea.
Sasa vile waliwoka wakaanza kutembea, ugonjwa ikarudi kwa hawa, na ilikuwa ugonjwa kama kujikuna kuna. Tukaangalia tukafikiria labda hawakulisha wale wasee wanaitwangwa sande. Wameulizwa, wameitwa, wameulizwa, imeonekana haikukuwa hivyo. Na hii ugonjwa imetushangaza tangu watoto walianza kugonjeka hii ugonjwa. Hatujawahi kuona ugonjwa kabla hii tangu miaka ile yenye tumekaa katika dunia hii.
Ni wazi kwamba hatima ya elimu ya wavulana hawa sasa imo hatarini. Hii ni baada ya kusalia nyumbani kwa muda wa miaka 4. Jotham San, MBCI Taarifa.
Na tukiachana na hayo sasa, wacha tuangazie masuala ya kimataifa ambapo Abdullahi Sheikh Siraj mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni waziri mwenye umri mdogo zaidi nchini Somalia ameuawa kwa kupigwa risasi mjini Mogadishu. Marehemu alikuwa waziri wa masuala ya jamii na kazi, huku watu wengi wakimtaja kama mtu machachari sana miongoni mwa mawaziri wa nchi hiyo. Na katika spoti ni kwamba klabu ya Juventus ya Italia imeimarisha nafasi ya kuingia kwenye fainali za dimba la UEFA baada ya kuibomoa Monaco mabao 2 kwenye mchezo wa kwanza wa nusu fainali. Mabao ya ushindi ya Juventus ambayo ilichezwa ikiwa ugenini yalifungwa na mchezaji Gonzalo katika dakika ya 29 kipindi cha kwanza na bao la pili dakika ya 59 kipindi cha pili. Timu hizo zitarejeleana tena mnamo Mei 9 mwaka huu.
But he's covered the ground better than he's covered it all night. Because when the one chance came his way, Higuain has absolutely dispatched it.
It's fantastic play. What a beautiful touch that is from Dybala. But then this is all about Dani Alves. We talked about him getting in between the fullbacks.
Another Silva. Might be something on here. And there's Falcao, and it's smothered by Buffon. Falcao managed to dig behind and get the shot on target.
Defenders and after.
Higuain calls for it. Pjanic is arriving as well. There's Higuain, who slides Juventus into such a strong position. They're close to winning the first leg. They're one huge step closer to winning the tie and reaching the final.
Well, two fantastic goals from Higuain, but once again, the main instigator and the man that should get all the plaudits is this one on the ball right now.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina budi ila kukuaga hadi hapo kesho. Jina langu ni Kabira Daisy na mwenzangu wa ishara ni Gladys Oduor. Kwa heri.